Basi mtazamaji, tukiingia kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu watatu wameaga dunia baada ya mashua moja kuzama katika ziwa Baringo. Mashua hiyo inasemekana ilikuwa imewabeba abiria kupita kiasi wakati wa ajali hiyo. Miongoni mwa waliopoteza maisha yao ni dada wawili waliokuwa wakizuru ziwa hilo kabla ya shule kufunguliwa.
Kwa hivyo tunaomba utulivu, gavana.
Hali ya huzuni imetanda sehemu ya Kambi Samaki katika kaunti ya Baringo baada ya watu watatu kupoteza maisha baada ya mashua walimokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Baringo.Miongoni mwa waliofariki ni mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili wa umri wa miaka 16 na mtoto wa miaka 2. Rogers Kipsang anasimulia jinsi alivyojaribu kuwaokoa watoto wanne waliokuwa kwenye bega lake kwa zaidi ya saa nzima, lakini wawili wakazama. Shughuli ya kuitafuta miili hiyo imeahirishwa hadi hapo kesho.
Tuko na imani ya kwamba mwili itapatikana na hata pia hapo sasa watu wametulia.
Vile tumeelezwa, tutumie sheria iliyowekwa. Kama poti yako ni watu tano, weka watu tano. Kama ni watu sita, weka sita. Najua tuko na changamoto ya pesa, ndiposa unaona mnasanyika kidogo, mnachanga hiyo ya boti. Najua changamoto ya fedha iko, lakini kwa sababu ya maisha yako.
Watu wa huo wakazi wa Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wanaomboleza kifo cha mwanamke mmoja aliyeuawa na fahali. Wakazi hao wanataka fahali huyo achinjwe au kuuzwa kulingana na utamaduni wao.
Na hii ng'ombe ilikuwa imefungwa kwa compound. Shida ni kwamba ilikuwa imefungwa kamba mrefu, na vile huyo mama alikuwa anapita ikamtokezea, ikamtungatunga na pembe zake, na huyo mama akafariki.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.